Nilipoingia tarehe 1 nilikuwa ibadani siku, nikamwabudu Mungu, tukamshukuru Mungu. Lakini ilipofika asubuhi nilichelewa kula chakula walichoandaa nyumbani kwangu. Kilichonifanya nichelewa kula chakula ni yale maulizo niliyokuwa namuuliza Mungu. Tayari Mungu, tumeshaingia na tumeuona mwaka, unataka nini Mungu? Unauongeaje huu mwaka Mungu? Unautafasiri vipi huu mwaka Mungu? Na si kwamba Mungu hakunipa neno la mwaka, alishanipatia na alishalitamka madhabahu. Ila nilikuwa naanza kujiuliza kufikia lile neno la mwaka. Kama Bwana amesema ni mwaka wa kuthaminiwa na Mungu na kuheshimishwa na Mungu. Hicho sio kupiga makofi na kuruka na kushangilia sana. Swala nilikuwa najiuliza kwamba tutafanyeje? Je, vigezo na masharti ambayo Mungu ameyatoa kutufanya ya kwamba tuweze kupokea hilo neno na hilo neno liweze kutimia kwetu, je, tutafanikiwa? Sasa katika miongoni mwa mambo ambayo nilikuwa najiuliza, Mungu akanipa hii title. Akaniambia nikwambie hivi, mwezi wa kwanza ndio lango la miezi yote kwa mwaka mzima. Mwezi wa kwanza ndio lango la miezi yote kwa mwaka mzima. Kwa lango la mwaka ni Januari. Sasa Januari inaweza kutengeneza sura nzuri ya mwaka mzima, na Januari inaweza ikaharibu sura nzima ya mwaka wote. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Januari ina uwezo wa kuharibu sura nzima ya mwaka wote ikiwa imeharibika. Lakini pia Januari ina uwezo wa kutengeneza sura nzuri ya mwaka mzima ikiwa imetengenezwa vizuri. Narudia tena kwa mara ya tatu. Januari ikiwa imetengenezwa vizuri kiroho, ina uwezo wa kutengeneza sura nzima yote ya mwaka mzima kuwa nzuri. Na Januari ikiwa imeharibika, ina uwezo wa kutengeneza sura mbaya ya mwaka mzima. Kwa hiyo lango la mwaka mzima ni mwezi Januari. Vitu gani vinatakiwa vifanyike mwezi Januari? Mwezi Januari Wakristo wanafikiri ni mwezi wa shukrani. Lakini nataka nikwambie mwezi Januari sio mwezi wa shukrani tu. Mwezi Januari, nimekwambia hivi, wakati umesherehekea mwaka mpya, ukusherehekea wewe peke yako, hata mlevi alisherehekea.
Alipoona mwaka ameingia mwaka yuko baa, akajimiminia mpaka bia. Anasema yes, nimetoboa. Kwa hiyo lisiwe swala la kutembea nalo sana, hilo ni swala la kimwili. Lakini swala la kiroho ndio hili nataka nikwambie. Pamoja na kushukuru hiyo Januari, kitu mojawapo cha muhimu sana nimekuambia, Januari ndiyo mwezi ambao umebeba lango la mwaka. Sasa kazi ya mlango, kazi ya lango ni kupitisha vitu vibaya na vizuri ikiwa umefunguka. Na ndio maana Biblia inaeleza sana kuhusu habari ya wazaliwa wa kwanza. Ndio maana familia nyingi zinazoyumba, vita kubwa ilikuwa kwenye mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza akikamatwa na adui, wale wengine watajaribu kung'ang'ana namna ya kutoka. Watatumia nguvu kubwa sana. Na wakati muda mwingine mtakuwa mnailaumu hata ile familia, wale wengine mbona hawaeleweki? Hapana. Ufunguo wao umekamatwa. Kwa hiyo hawawezi kwenda. Hiyo ni principle ya kiroho. Wakitaka kwenda ni lazima wakutane, ni lazima lile lango lifunguliwe. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Ni lazima lile lango lifanye nini? Lifunguliwe. Ndio maana Yesu anakuja kutajwa kama mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa nini? Mzaliwa wa kwanza aitwaye Adam katika wanadamu ambaye Mungu alimuumba aliharibu. Kwa hiyo ilibidi atafutwe mtu atakaye replace nafasi ya mzaliwa, nafasi ya mwanadamu wa kwanza. Yesu akaja. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Adamu wa kwanza alitenda dhambi, lakini Adamu wa pili hakutenda dhambi. Kwa hiyo ilibidi Bwana amtafute Adamu wa pili ambaye ni Yesu. Kwa nini? Aje aliplace nafasi ambayo Bwana alimtengenezea. Ndio maana vifo havikuwepo, vilianza kuwepo baada ya lango ambaye anaitwa Adam na Eva walipokosea. Wanawake walikuwa wajifungui kwa uchungu, hawakutangazia hilo tangazo. Tangazo lilikuja kutokea baada ya lango kuharibu. Wanaume walikuwa hawajaambiwa ya kwamba watakula kwa jasho. Hata Adamu mwenyewe hakujua kupambana. Habari ya kutafuta, alikuta vitu vyote vipo, Bwana akamwekea katika bustani ya Edeni. Lakini kilichotokea ni nini? Ni kwamba baada ya kuharibu, watu wote waliokuwa wanazaliwa walikuwa wako chini ya ile laana. Sasa mwezi wa kwanza kwenye ulimwengu wa roho ni lango. Ni nini jamani? Tuseme tena ni nini? Turudie tena ni nini? Mara ya tatu ni nini? Ni lango la mwaka. Kwa unapohesabu mwaka mzima, uelewe mahali pa kuwa napo makini sana kwenye ulimwengu wa roho ni kwenye eneo linaloitwa lango. Na lango ni mwezi wa kwanza. Sasa wengi hapa wanajisahau. Jambo la kwanza hapa, wengi wanajisahau katika habari ya kuwa karibu na Mungu. Wanajisahau kabisa. Mtu mmoja nimekutana naye ananiambia, yani mwaka umeisha hivyo yani. Ndio hivyo bwana, tunawaza tu yani mimi nawaza tu ada za watoto. Unaanza kuona eh? Na anasema waza, sipowaza watoto wanafukuzwa shule. Kwa hiyo kunatokea vitu vingi sana vitakavyokusonga songa vya kusababisha kwamba usiwe katika hali ya utulivu. Vinakusonga songa, vinakusonga songa, vinakusonga songa, halafu inakufanya kwamba usiwe katika hali ya utulivu kabisa. Unakuwa upo katika hali ya utulivu. Na wewe mwenyewe unaanza kushangaa, mbona haya mambo yamekuwa hivi? Kwa hiyo muda wa kuomba unakuwa haupo. Muda wa kufanya ibada unakuwa upo. Muda wa kutumika unakuwa upo. Sasa unajikuta ya kwamba mpaka mwezi uliopewa maelekezo katika ulimwengu wa roho kama lango unaisha. Tumeelewana eh? Unaisha kabisa.
Nyingine katika ulimwengu wa roho. Sikizeni niwaambie wana wa Mungu. Sikizeni elimu hii. Kuvuka kila siku mnavuka mwaka. Nimekuambia wewe na mlevi wote mlisherehekea mwaka mpya. Usipige mwaka mpya ulisherehekea wewe peke yako unahitaji jina la Bwana. Mtakubaliana na mimi. Kwani waovu hawakupiga kwao? Hawakuwanunulia watoto wao nguo? Wewe hukuwanunulia? Hawakupika? Sasa wote mlisherehekea. Lakini kuna kitu natamani ukielewe cha utofauti ambacho wewe unatakiwa ukijue ambacho ni tofauti na wengine. Mungu asifiwe sana. Ukiingia mwezi wa pili, nitakuja kufundisha namna ya kutumia mwezi wa pili. Kwa miezi yote mpaka kufika mwezi wa 12 nitakuwa nina mafundisho muhimu ya kuonyesha mwezi wa pili unatakiwa ufanyeje. Kwa mfano mwezi wa pili ni mwezi wa kumaki, wa kuangalia, wa kuweka alama kwenye mipango na maono uliyoyapanga Januari. Una match. Pale ni mwaka wa mikakati, ni mwezi wa mikakati. Mwezi wa mikakati unaanza kuwaza ninawekaje mambo, ninafanikishaje, ninawekaje mitego ya mafanikio, niweke 1 2 3, nikiweka mtego na mtego nitafanikisha. Ndio mwezi wa pili. Lakini tuachane na mwezi wa pili kwa sababu sasa nafundisha mwezi wa kwanza ambao ni lango. Amen. Sasa ukisoma katika kitabu cha Wakorintho.